Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV bwana, hapa tuko katika dimba la TP Mazembe, eneo la Kamalondo, Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ardhi ya Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na hapa ndipo ambapo wana TP Mazembe, Le Tout-Puissant Englebert de Mazembe watakuwa na mchezo wao dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, na mchezo huu utafanyika katika uwanja huu ambao unauona hapo, uwanja ambao ni miliki halali ya TP Mazembe, uwanja ambao ulianza kutumika tangu mnamo mwaka 2010. Mara ya mwisho wananchi kutua hapa walikuwa na kumbukumbu nzuri ya ushindi wa bao 1-0, bao la Faridi Musa, na mimi Petro Mzigu nilikuwepo hapa kukujuza yale yote yaliyotokea wakati ule. Hivi sasa wananchi wanarejea tena hapa katika mchezo wa kundi A michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa 24-25. Hali itakuwa vipi? Mchezo wa mwisho TP Mazembe amepoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya Al Hilal kule nchini Mauritania. Al Hilal Omdurman wao wakiwa wanaiwakilisha Sudan, lakini wanatumia Mauritania kama uwanja wao nyumbani. Lakini kwa upande wa Yanga wao wametoka katika mchezo wao mwisho akipoteza mabao 2-0 dhidi ya MC Alger pale nchini Algeria. Maandalizi kama unavyoona yako tayari, vitu vikiwa vinawekwa sawa katika kuhakikisha mchezo wa kesho unafanyika vizuri na ukiwa katika hali nzuri kabisa. Hawa ni watu wanaoshughulika na branding ya mchezo husika wa hapo kesho. Tumetoka kutazama kile ambacho makocha wote wamezungumza wakiwa wanajiamini. Kwa upande wa Lamine Ndiaye wa Le Tout-Puissant Englebert de Mazembe, yeye anasema kwamba kesho ni mchezo tofauti, kwa hiyo historia haitahusika kabisa. Lakini kwa upande wa Ramovic, yeye anasema mechi zilizopita watu wasahau, kesho utakuwa ni mchezo ambao wao wanatumia kama nafasi yao ya kujiweka vizuri kuingia katika hatua ya robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Bwana, hapa ni Kamalondo, hapa ndipo ambapo ulipo uwanja wa TP Mazembe. Kesho itakuwa vipi? Mashabiki zaidi ya 50 wamesafiri kutokea Tanzania kuja hapa Kongo kwa ajili ya mchezo husika. Max Nzengeli tumemsikia akiwashukuru mashabiki na akisema kesho watapambana ili kuwapa kitu kilicho bora. Endelea kufuatilia PMTV, lakini vile vile endelea kubet kupitia pmbet.co.tz.